Nimelala leo mpaka sasa hivi. Ah, ngoja kwanza nikae. Da, maisha kweli magumu. Da, melala mpaka saa 4. Da, maisha magumu kweli. Da, sasa hapa sina hata mia. Da, sasa nifanye nini kweli? Nifanye nini kweli? Au subiri, kipita jitu lolote hapa. Maana nimkabekaba mtu yote hapa akipita hapa udadeki. Eh? Mtu yote akipita hapa namkabakaba atatoa tu japo atajero. Kulingana na maisha haya, leo lazima nitakaba tu. Eh? Ustadhi vipi?
Naam.
Ah, ustadhi, hebu njoo, njoo mara moja. Njoo. Vipi?
Fresh tu vipi?
Safi, mbona naona kama haraka haraka hivi vipi?
Ah, si unajua ndo zile harakati zetu za maisha, si unajua kuna kuhangaika mwanangu.
Au sio?
Ehe.
Sasa vipi kama hauna kama 2,000 mbili hivi, elfu ngapi ngapi hivi unipatie?
Da, sina kwa kweli ndugu yangu.
Ah. Ah, una kweli?
Ah, sina kweli ndugu yangu.
Ah, wewe utakuwa huna vipi manake umepiga nini safi kama unaenda wapi? Eh? Unataka kujifanya mbabe sio? Eh? Oa, unataka kujifanya
Hapana, hapana ndugu yangu, usinifanye kitu kibaya.
Ah, we ustadhi mzima hivyo unakosa hata 5,000 ndio unakosa 5,000 ustadhi mzima hivyo?
Kweli sina ndugu yangu, sina kweli hasa.
Yaani usiniambie kwa huna. Unaona chikisuchi? Yaani nitakurarua kutoka huku mpaka hapa. Toa kila kitu ulicho nacho mfukoni. Weka chini hapo. Unanipa mkononi vipi? Weka chini. Ndio unacho hicho tu. Eh? Toa hichi huku huku, naona huku huku. Weka chini wewe. Haya. Sepa, kimbia. Usielekee nyuma. Unaanguka eh? Au nikufuate? Napita ustadhi mzima, ustadhi na 5,000. Da. Ah, raha kweli hivi eh? Mama jamani ndo tajiri nini? Mama hapa hii 50,000, hapa 25,000 hii hapa. Ah, mama ishapata pesa hapa kwa dada deki. Da. Sibi sasa niingie humu ndani nikaveke vitu nitafute ramani sasa. Raha kweli.
Hapa nimekaa muda namsubiria yule rafiki yangu, lakini mpaka sasa hivi hajaja. Mwisho da, nitachoka sasa. Mwisho nitaamua kwenda zangu. Da, mbona tena naanza kujisikia kuwashawasha? Au jana kwa kuwa sijakoga mie jana? Au kuna tatizo gani? Lakini poa, ngoja nimsubirie subirie tu, haina shida.
Vipi rafiki yangu?
Freshi.
Vipi, mbona nimekuona umekaa tu hapa rafiki yangu, vipi?
Mimi ndo nilikuwa nakusubiri wewe tu, maana muda sana nimekaa hapa nakusubiri, nilikuwa nishakaribia kwenda zangu.
Aha, sawa, mimi nishafika.
Ah, kwema lakini.
Ah, sio kwema, twenzetu zetu nitakuelezea.
Basi poa, haina haja, haina shida hapo. Sasa umeona rafiki yangu? Kwa hiyo mipango ndo ilipo. Haya, tushafika, lete sasa maneno yako.
Rafiki yangu, yani nimepita hiyo njia kwa Babu Junior hapo. Yani acha tu mwanangu kilichonitokea.
Ehe.
Da, yaani nimekuta mshikaji kakaa pale nje, sijui ndio mjukuu wake.
Ehe.
Yaani alichonifanya, yani cha kwanza anahitaji hela, na mimi nikamwambia sina hela ndugu yangu, nitakupa nini?
Ehe.
Ambia oh, kama sivyo toa kili mwanangu kanichukulia kisu mwanangu, yaani leo ningekufa mwanangu.
Unajua nini? Siku hizi bwana, maisha ya siku hizi ukipita sehemu chocho chocho kidogo au zile ulizokuwa uziamini, jaribu yani kuweka vitu vya maana vyote unaacha nyumbani. Kama ni pesa unachukua nusu, nyingine unaziacha, ili kama hivyo ulivyoibiwa, nyingine ziwepo nyumbani.
Sawa sawa. Da, yaani ndio hivyo mwanangu, yaani alichokifanya hapo baada ya hapo kuniambia hivyo, kanichukua kisu. Baada ya kunichukulia kisu mwanangu, nikawa sina jinsi, anambia chukua kilicho chako. Sijui yani ningekuwa sijui vipi tu angenichukulia hadi nguo nilizovaa mwanangu.
Ah, lakini we mzembe bwana, we mkubwa hivyo utaibiwa vipi?
Babu, kwenye kisu usemi, yani kwenye kisu kaniwekea kisu sasa hivi ka nikatetemeka na tera mimi.
Ah, kweli.
Lakini nilichofanya mie da, ndugu yangu nimetoa simu zote, nilikuwa na simu tatu kubwa, sasa nimenunua 400,000 na ushenzi, lakini zote nimempa.
Ah, basi haya. Sasa bwana, ndugu yangu, mimi nilikuwa nakwamba kitu kimoja
Ndio.
au maswala kwa ninavyoona mimi, yani ni bora ungeachana nayo kwa sababu moja, maana unaweza ukafuatilia ndugu yangu, mwisho wa siku ukaja kumalizwa kabisa.
Da, sasa ndugu yangu unavyosema niachane na hivyo vitu, unajua vitu vya gharama vile nitavipata vipi?
Unajua ndugu yangu, wakubwa wanasema hivi, ni bora usalama kuliko kujisababishia matatizo makubwa. Sawa ndugu yangu?
Basi haya, mimi nilikuja kukuelezea swala hilo tu.
Poa ndugu yangu, we jitahidi hivyo tu, usifuatilie mtu yoyote.
Haya, kama wewe umesema hivyo, hamna shida ndugu yangu.
Basi ndugu yangu, kapumzike kwanza basi geto, au vipi?
Ah, sawa tu.
Haya. Eh, mlango na goma, kuna kitu.
Una mtu umemfungia ndani.